Kuna chapa nyingine, sio chapa ya dunia hii, japokuwa anaishi. Bwana Yesu apewe sana. Yaani ukimtazama tu unasema hata kuimba kwake, huyu anaimba rohoni, ana chapa za Yesu Kristo. Mwenye chapa za Yesu. Oh, natamani, natamani. Ya. Ukiwa na chapa za Yesu, sio leo ukimpokea Yesu Kristo utashindwa na majini. Unajua watu wanashindwa tena majini. Unashindana na jini. Bwana Yesu apewe sana. Oh, hatupigani na jini. Biblia inasema hivi, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme. Falme imebeba vitu vingi, jini ni moja. Unajua tuna chapa za Mungu, tunapigana na falme, hatupigani na kajini kamoja. Hata kanapulizwa tuna upepo, hata kanakimbizwa. Haleluya! Ndio maana tukikemea utasikia kuna Subiani Makata natoka sijui mimi Kinyamkela, tunamwambia toka, kwa sababu amekutana na huyu mtu ana chapa za Yesu. Shetani anaanza kutetemeka hivi. Nakwambia ukiwa na chapa za Yesu, wewe na Mungu sio kawaida. Ile chapa za Yesu Kristo, wewe unakwenda mbinguni. Haleluya! Oh, natamani sana watu wa mahali hapa jioni ya leo msiondoke kupokea chapa ya Yesu. Upigwe na chapa ya Yesu. Hii habari ameandika Paulo, anasema wakati naelekea Dameski, oh, nilikutana na karibia Dameski kuingia, ilikuwa wakati wa zuhuri, akakutana na huyu mwenye chapa za mbinguni, akashangaa. Oh, alikuwa na wanafunzi wake. Oh, Biblia inasema Sauli alikuwa na nguvu, alikutana na Yesu Kristo. Huyu ni mwenye chapa. Haleluya! Ukikutana na Yesu, uzinzi lazima udondoke chini. Biblia inasema Paulo akaanguka chini, wote chini, uchawi chini. Alipoinuka kajawa na chapa. Oh, akaanza kutazama, anamshangaa, wewe dini yako sio unavaga plastiki kwenye shingo? Akasema mimi siangalii dini, tangu sasa mtu asinisumbue, kwa maana nina chapa za Yesu, nimebeba salama hiyo. Hiyo plastiki hainisaidii. Unajua plastiki nimeitumia mno. Paulo alitumia plastiki, alikuwa anaweka kwenye shingo yake, akilala analala nayo, anashangaa bado anaua watu. Hata wewe mwenyewe shahidi, hiyo plastiki yako imekusaidia. Imekusaidia mara ngapi? Mara ngapi hiyo plastiki umeitumia? Bado wachawi na kuhangaisha. Nakwambia mpokee Yesu Kristo, hiyo ndio chapa ya kweli. Haleluya! Eti anaamini plastiki. Mtu mwenyewe aliyotengeneza plastiki anavuta sigara, mchawi. Hii plastiki itakulinda?
Hapana.
Eti wewe ukiamini kama hichi kiti,